Ununuzi wa bidhaa kupitia mtandao umekuwa jambo la kawaida kwa Waafrika wengi wanaoishi mijini. Ni wakati wa chakula cha mchana hapa jijini Nairobi, na niko katika harakati ya kuagizia chakula kupitia intaneti. Iwapo nitakamilisha mchakato huu na niwasilishiwe chakula na kisha nitoe malipo, basi kampuni inayomiliki programu hii ya kidijitali itatakiwa kulipa kodi. Mnamo Januari mwaka 2021, Kenya ilianza kutoza kodi ya asilimia 1.5 kwa makampuni yanayotumia programu za kidijitali katika mtandao kuuza bidhaa na huduma, pamoja na watu ambao wanatumia ushawishi mkubwa walionao kwenye mitandao ya kijamii ili kupata fedha kupitia matangazo. Malipo ya kodi hiyo hutozwa kwa jumla ya mauzo yote na wala sio baada ya kuondoa gharama ya biashara. Baadhi ya makampuni ndani na nje ya Kenya tayari yameanza kulipa ushuru huu. Niko katika kampuni ya mauzo ya mtandaoni ya Glovo hapa jijini Nairobi, Kenya. Kodi iliyoanzishwa na serikali ya Kenya ya kidijitali inalenga makampuni kama haya.
Glovo ni application ambayo unaweza kudownload kutoka kwa App Store na ni application ambayo inakuwezesha kuorder kila unataka ukiwa kwa nyumba ama ukiwa kazini na unaletewa na rider kwa nyumba.
Kodi ya kidijitali imeathiri vipi biashara yenu?
Kusema ukweli, inatu impact kwa sababu ni cost kwetu. What we are not doing, kile hatufanyi ni kupass hiyo cost to the consumer. So ukiona kwa application hatuja change any price, hakuna hiyo digital tax. So uzuri wa hiyo tax pia ni kwamba unaweza kuioffset kwa what you call the corporate tax. Corporate tax ni ile unalipa wakati unaanza ku make profit. So Faida.
Faida. Na hiyo inakuwa na athari gani kwa mtazamo wa biashara yenu ya siku za hapo mbele?
Sababu ni cost kwetu, so lazima tutafute njia ya kureduce cost kwa department zingine ama kwa other lines in the budget. Alafu pia inatu impact kwa sababu ni cost, tuta take longer kupata faida. So kile tungetaka serikali ifanye next time ni ku involve watu wale watakuwa impacted na tukaa chini tuongee na tuelewe vile itakuwa ina impact biashara, kwa sababu hatutaki tuanze kudiscourage watu kukuja Kenya na kuinvest in Kenya. Cost ikianza kukua high, tutaanza kudiscourage watu other companies wakuja wafungue maofisi Kenya, na ni pia ni opportunity kwa watu kupata kazi Kenya.
Kenya inalenga kukusanya ushuru wa zaidi ya dola milioni 45 katika miezi ya kwanza 6 ya kutekeleza kodi ya kidijitali. Baadhi ya wataalam, hata hivyo, wanasema huenda kodi ikasababisha watu wengi kuanza kutumia huduma za kidijitali zisizo rasmi ili kukwepa gharama.
The government has started
Serikali ina mpango ambao unahitaji kutimiza, na kama hali ilivyo sasa, tunajua kama shirika la forodha nchini Kenya kwamba kuna biashara ambazo zimekuwa zikiendelea katika mifumo ya mtandaoni, na nadhani kutokea kwa janga la COVID-19 ilitufungua macho zaidi kugundua kwamba baadhi ya mifumo iliyozoeleka ya biashara iliendelea kushamiri, lakini watu wengi pia walijiingiza mtandaoni.
deliver. And as it stands now, we are aware as Kenya Revenue Authority that this is business that has been going on the online platform. And I think the coming plague of COVID-19 pandemic only just widened or opened our eyes wider come to the appreciation that whereas brick and mortar. So what are we doing about it?
Je, tunafanya nini kuhusu kodi hii?
It is important to do this so that we are also expanding the tax as business income is generated, those who are not online.
Ni muhimu kufanya hivi ili kupanua wigo wa kupata ushuru. Hivyo unaweza ukaona ni kama tunaua biashara za vijana wetu, lakini hiyo ndiyo sababu tulisema kwamba tutaanzia chini kwa asilimia ndogo ya kodi.
So it's not just an issue of young people, because even some people actually have brick and mortar, but we have to use other enforcement measures to still bring that tax.
Kodi hubadilika kulingana na uchumi wa nchi.
Tax is not static. It responds to a dynamic economy.
Ni asilimia 40 tu ya watu bilioni 1.3 barani Afrika wanaotumia huduma za intaneti, na matumizi ya mtandao yanaendelea kukua. Kenya ni miongoni mwa mataifa barani Afrika yanayotekeleza aina moja au nyingine ya kodi kwa huduma za kidijitali. Nchi ya Zimbabwe hutoza asilimia 5 ya kodi kwa makampuni ya kidijitali ambayo hushiriki katika biashara ya uagizaji wa bidhaa na huduma kupitia mtandao kwa watu wanaoishi nchini humo. Nchini Afrika Kusini, huduma za kidijitali hutozwa kupitia ushuru wa VAT. Kwa upande wake, Uganda hutoza ushuru wa OTT kwa matumizi ya mitandao ya kijamii, ambapo watu hutoza shilingi 200 za Uganda kwa siku ili kutumia huduma kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube miongoni mwa nyingine. Mnamo Januari mwaka 2020, Cameroon ilianza kutekeleza kodi ya kidijitali ambayo ililenga makampuni ya kigeni na ya nyumbani ambayo yanauza bidhaa na huduma mtandaoni katika nchi hiyo. Aleigro, ambayo ni kampuni mpya ya kidijitali imeanza kulipa kodi hiyo.
As a startup and as any business person, anytime there are new taxes or new tax laws, you need to be shaky a bit and a bit worried because it's going to affect your profitability, and most importantly, it's going to affect the price that you give.
Kama biashara inavyoanzia, wakati wowote kuna kodi mpya au sheria mpya za kodi, unakuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu itaathiri faida yako na pia itaathiri bei kwa wateja na pia inaweza kuathiri kiwango cha bidhaa unayouza kwa wateja.
Business person, you have to make profit.
Kwa hiyo, tulilazimika kutafuta mbinu ya kumlipisha mteja fedha hizo za kodi.
So if the more tax you're paying, it means that you're losing money from your profit statement.
Kodi ya VAT nchini Cameroon ni asilimia 19.25 na hiyo iko juu sana.
You see, so we had to find a way to see how we can, and other taxes, council tax and all of that.
Tukiangalia katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, kutokana na mauzo yetu, tulilipia kodi ya dola 182 kama VAT katika mfumo wa sheria mpya.
So between, let's say last 3 months, as per the sales that we did, as far as VAT is concerned with the new law.
Mnamo Novemba mwaka huo, Cameroon ililazimika kusitisha utekelezaji wa kodi ya asilimia 33 ya simu, hii ikiwa ni baada ya watu kulalamika kuhusu ushuru huo.
Good morning. Welcome to AppsTech. I am.
Rebecca Enonchong ambaye ni mjasiriamali kutoka mjini Douala alikuwa miongoni mwa watu wenye ushawishi mkubwa ambao walilalamika kuhusu kodi hiyo.
So yeah, I was really concerned about the way that the tax was going to be implemented.
Naam, nilikuwa na mawazo tofauti kuhusu jinsi kodi hiyo inavyotekelezwa.
Of course, in any economy, you do need some taxation.
Kiukweli, katika kila uchumi unahitaji mfumo wa kodi, lakini mifumo ya kidijitali kwa sasa inachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wetu.
But the real driver of our economy right now is the digital in income.
Kwa hivyo tunahitajika kuwekeza katika sekta hiyo na wala sio kuifinyilia.
And so therefore, we need those users' phones to pay for custom duties was really ill-advised.
Na nina furaha kwamba rais wetu aliamua kusitisha kodi hiyo. Kwa hivyo nadhani teknolojia ni sekta moja.
And I'm so glad that the president decided to repeal that particular tax.
Na hivyo tukiangalia jinsi mabiashara hutozwa kodi kwa jumla nchini Cameroon, unapata kwamba tunatozwa kodi kwa kuzingatia mauzo na wala sio faida.
So I think in general terms, technology is one industry, but it is an industry.
Na pia faida inatozwa kodi, ambao ni mfumo wa kurudi nyuma wa kodi kwa sababu hautoi motisha kwa biashara zinazochipuka ambazo hupoteza fedha kwa miaka kadhaa kabla ya kupata faida.
And so if we look at the way businesses are taxed in general in Cameroon, we find that, for instance, we're taxed on revenue.
Ni aje? Iko sawa. Dakika 30 baada ya kuagizia mlo wangu tayari umewasili. Chakula hiki kimenigharimu dola 12 za Kimarekani na kati ya hizo senti 18 zitalipwa kama kodi ya kidijitali. Na hamu sana ya kula chakula hiki, lakini kwanza tupate ushauri wa jinsi ya kufaulu iwapo unataka kujitosa katika biashara za mtandaoni.
The first tip I would have to succeed in Africa's digital economy would be to believe in it, to really believe in Africa's potential and what we've been able to accomplish so far.
Kwanza kabisa, ukitaka kufaulu katika sekta ya kidijitali barani Afrika, unahitajika kuwa na imani nayo. Kuwa na imani katika uwezo wa sekta hiyo kukua barani Afrika na hatua kubwa ambazo zimeafikiwa kufikia sasa.
The second tip that I would give would be to be disciplined as far as entrepreneurs are concerned, and willing to sacrifice and work hard for it.
Pili ni kwamba wajasiriamali wanafaa kuwa na nidhamu na moyo wa kujitolea na pia kuweka bidii katika biashara zao.
The third tip I would give would be to government, and that would be to create an environment where the digital economy too many constraints.
La tatu ni kwa serikali zetu zinafaa kutengeneza mazingira mazuri kwa mifumo ya kidijitali kunawiri bila vikwazo vingi.